Ni utamaduni wa miaka na mikaka, lakini umepewa kisogo. Ni utamaduni ambao miaka ya nyuma ulikuwa unatumiwa kwa asilimia kubwa na kina mama hasa wa vijijini. Tumaini Media imetembelea maeneo ya Masaki Kaole na kuzungumza na mjasiriamali Ashina Huseni ambaye amejikita katika biashara hii.
Sisi tunajihusisha sana na masuala ya culture, vitu vya culture na mapambo ya ndani na vitu vingi sana sana furniture pia zipo, furniture mbalimbali za madau, za mitumbwi, za design tofauti tofauti, pia mbao tofauti tofauti huwa tunatengeneza furniture na pia tunauza mapambo, mikeka, vitu tofauti tofauti.
Kwa uzoefu wa miaka isiyopungua 3, Ashina anasema biashara hufanyika kuendana na msimu.
Wateja wetu mara nyingi ni watalii wa nje. Ni majira tofauti tofauti, lakini sana sana ni ya majira ya joto kama hivi, sababu watalii pia huwaga wanakuwepo, lakini sio wengi, lakini pia ni majira ya baridi, sio sana, lakini inategemea na watalii au watu wanaotoka nje wanaingia kwa kiasi gani katika nchi yetu.
Kupanda kwa gharama za maisha kwa upande wa vyakula, kwa Ashina hali ni tofauti, kwani mkono unakwenda kinywani.
Ni kweli bei zinapanda sana sana katika vyakula kwa sababu ya uchumi pia. Uchumi unaweza ukatetereka au ukawa sawa. Sasa inategemea bidhaa kupanda, inategemea na kipindi hiko kimekujaje. Kama kipindi cha uchumi umetetereka kidogo, ndio vitu vinakuwa vinakuja juu. Ya, lakini katika biashara hizi kwa sababu sisi watu tunatumia material za kiasili. Kwa ni majani ya kiasili, pia watu wanatumia vifaa fulani kushona au kusuka. Kwa hiyo inakuwa haiko kwenye kupanda hivyo sana, inakuwa bei zake tu za kawaida.
Biashara ya urembo wa kutumia vitu vya asili ni kama umesaulika, lakini urembo wa agali na wa kudumu. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.